Mheshimiwa Waziri, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Justin Joseph Monko, mbunge wa Singida Kaskazini, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikitekeleza sera ya elimu msingi bila malipo tangu mwaka 2016, ambapo kila mwezi takriban shilingi bilioni 23.8 zimekuwa zikitumwa moja kwa moja shuleni. Kati ya fedha hizi takriban shilingi bilioni 1.645 zinatolewa kwa ajili ya ruzuku ya uendeshaji wa shule, yani capitation grant. Matumizi ya fedha za ruzuku ya uendeshaji ni pamoja na kununua vifaa vya kufundishia na kujifunzia, ikiwa ni pamoja na vifaa vya maabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia programu ya EP4R, serikali imekuwa ikinunua vifaa vya maabara kwa shule mbalimbali za sekondari nchini. Mwaka wa fedha 2017/18, jumla ya shule 1800 za sekondari zilizokuwa zimekamilisha ujenzi wa maabara zao hazikuwa na vifaa vilipelekwa vifaa hivyo. Aidha, mwaka 2018/19 jumla ya shule 1258 zilizokamilisha maabara zimeainishwa na ununuzi wa vifaa hivyo upo kwenye hatua za mwisho. Pindi taratibu zitakapokamilika, shule hizo zitasambaziwa vifaa hivyo vya maabara, ambapo katika mkoa wa Singida kuna shule 59 zitakazopatiwa vifaa vya maabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilianza kutekeleza utaratibu wa kupeleka fedha moja kwa moja shuleni mwaka 2016, na hivyo madeni mengi yanayozungumziwa ni ya kabla ya mwaka 2016, ambapo shule zilikuwa zikikusanya ada na kuruhusiwa kutumia kwa ajili ya uendeshaji wa shule ikiwemo ununuzi wa vifaa vya maabara. Hivyo serikali imeelekeza mamlaka za serikali za mitaa kulipa madeni hayo. Asante.
Mheshimiwa Justin, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwa kuwa ukamilishaji wa maabara katika sekondari ni sehemu muhimu sana ya utoaji wa mafunzo kwa vitendo, na kwa kuwa halmashauri nyingi nchini zimeshindwa kukamilisha maabara kwenye sekondari zetu, je, serikali ina mpango gani wa kukamilisha maabara hizo ili vijana wetu waweze kufanya mafunzo kwa vitendo? Swali la pili, kwa kuwa katika swali la msingi Mheshimiwa Waziri amesema mkoa wa Singida utapata vifaa kwenye shule 59. Je, ni shule zipi katika jimbo la Singida Kaskazini zitakazopatiwa vifaa hivyo? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo mawili.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Monko maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru sana Mheshimiwa mbunge sawa na waheshimiwa bunge wengine kuendelea kufuatilia na kusimamia elimu ili vijana wetu wapate maisha mazuri hapo baadaye kwa kujiendeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la kwanza nauliza kama serikali ina mpango kupeleka fedha kukamilisha maabara katika mashule yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba serikali ina mpango mkakati. Fedha hizi ambazo tunapata za kutoka halmashauri zetu, fedha za kutoka serikali kuu, fedha za kutoka katika wafadhili mbalimbali, pamoja na kazi zingine za kujenga madarasa, lakini pia tunatumia kukamilisha maabara hizi. Naomba niwahakikishie waheshimiwa bunge na Watanzania kwa ujumla kwamba mwaka huu wa fedha tumetenga fedha nyingi pia. Wakati ukifika tutaanza kutekeleza mradi huu, kila halmashauri na kila shule tutapeleka fedha ili kukamilisha maabara, ikiwepo na jimbo la Mheshimiwa Monko. Swala pili anauliza shule ambazo zina mpango kupeleka vifaa vya maabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jimbo la Mheshimiwa Monko Singida vijijini, shule kwa mfano ya shule ya sekondari Madenga, shule ya sekondari Nyeri, shule ya sekondari Ugandi, shule ya sekondari Dr. Salimini, shule ya sekondari Mandewa, shule ya sekondari Mtururuni, shule ya sekondari Muganga na shule ya sekondari Utemini. Shule hizi pamoja na nyingine zitapata vifaa vya maabara mwaka huu ambao tunaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.
Mheshimiwa, ndio.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniuliza swali dogo la nyongeza. Kumekuwa na taarifa za kupotosha juu ya michango mashuleni hasa baada ya elimu bure. Je, ni nini maelezo ya serikali kuhusu swala hili?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali Mheshimiwa mjukuu wangu kutoka Kagera, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nampongeza Mheshimiwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Kagera Kwa kufuatilia swala la elimu na hasa hususan watoto wa kike, kama ambavyo waheshimiwa wabunge wengi hasa wanawake wanafanya kusemea wanawake wenzao ili na wenyewe baadaye wao wana mambo mazuri huko mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli nimefanya ziara mbalimbali kwenye halmashauri nyingi tangu nimepata nafasi ya kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Lakini kweli kwamba kumekuwa na watu wanapotosha, lakini na wengine wanapotosha kwa kutojua, lakini na wengine wanapotosha makusudi. Mheshimiwa Mwenyekiti, michango mashuleni haijazuiliwa. Michango mashuleni kilichofanyika umeweka utaratibu. Huko nyuma, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa kuna michango mingi mashuleni na inaratibiwa na walimu wameunda timu yao. Kwa hiyo kiasi kwamba badala ya kuwa na jukumu lao kubwa la kufundisha na kusimamia elimu, ikawa wengi wanagombana na wanafunzi na wazazi ili michango iende pale shuleni. Baada ya serikali kuliona hilo, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imetoa waraka wa mwaka 2015 ambao umeanza kutumika 2016. Waraka huu naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe waheshimiwa wabunge waupate, unapatikana wausome. Waraka huu unaelekeza namna michango inaweza kuratibiwa katika shule zetu, na imetaja kila mtu na kazi yake, kama ni ngazi ya kijiji, kama ni ngazi ya mtaa, kama ni kamati ya shule au bodi ya shule, kama ni waheshimiwa madiwani kwa maana ya WDC, kama ni waheshimiwa wabunge na halmashauri ngazi ya mkoa. Mchango kama kwenye shule kwa mfano kuna upungufu wa walimu, na tunajua kwamba tuna upungufu mkubwa wa walimu hasa masomo ya sayansi kwa sekondari na msingi, lakini wazazi wenyewe kwa utashi wakaamua kuona kuna ulazima wa kupata mwalimu hata wa kujitolea kwa michango kidogo. Kikao kinaitishwa cha wazazi, kinasimamiwa ama na mkurugenzi au na mkuu wa wilaya, ili wazazi wasilazimishwe ambao hawana uwezo. Lakini pia baada ya kukubaliana, watoto ambao wazazi wao au walezi hawatakuwa na uwezo kuchanga, ni marufuku kuwazuia kutoenda shuleni kusoma ili wakatafute michango hiyo, wachange wale wenye uwezo. Huo ndio utaratibu Mheshimiwa Mwenyekiti umetolewa na waraka unaeleza, waheshimiwa bunge wausome. Wale ambao wanapotosha wananchi kwamba michango hairuhusiwi, haiwezekani. Kuna watu wanakaa kwenye kijiji fulani, kwenye kata fulani, wana uwezo kwa mfano kuchimba kisima cha maji katika shule, hawezi kuzuiliwa. Cha muhimu ni kwamba tujue nani anachanga na fedha anasimamiwa na nani. Walimu wabaki na jukumu la kufundisha na watu wengine tusaidie miundombinu hii. Kazi ya kufanya elimu iwe bora Tanzania ni kazi ya serikali, kazi ya wabunge na kazi ya wadau mbalimbali wote ambao wanapenda maendeleo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.